Hawa ni baadhi ya ndugu wa Padri Michael Samson ambaye aliuawa na mwili wake kukutwa Juni 11 ukiwa umecharangwa na kutenganishwa baadhi ya viungo vyake vya mwili na kisha kuviringishwa kwenye blanket. Askofu mkuu wa Kanisa Katoliki Jimbo Kuu la Mbeya ambaye pia ni rais wa Baraza la Maaskofu wa Katoliki Tanzania, Gervas Nyaisonga, amesema walipokea kwa masikitiko makubwa kifo cha Padri Samson ambaye aliuawa kikatili na watu wasiojulikana.
Asanteni kwa kuja. Kuja kwenu inaashiria kwamba mko na sisi. Msingekuja tungejua mmetukasirikia kama vile sisi tumefanya kitendo hicho kwa makusudi. Lakini mlipokuja mmetambua kwamba ubaya umefanywa na mmoja au wachache, wanaobaki ni wazuri na ni ndugu zetu. Tunafurahi kwamba mpo nasi kutoka Malawi, kutoka Zambia na kwingineko. Tuendelee kuwa ndugu, pamoja na kwamba ndugu yetu si hai, lakini kwa kuwa amebaki kwetu hapa, basi huku ni nyumbani kwake pia.
Akisoma salamu za rambirambi kutoka kwa shirika la wamisionari duniani, katibu wa shirika la wamisionari Afrika Mashariki, Padri Anton Alkiasi, amezitaja sifa lukuki za marehemu Padri Michael Samson.
Kama missionary, Michael katika mambo mengi atakumbukwa kwa ukarimu wake na kuwa tayari kwenda alikotumwa kadri ya mahitaji ya shirika letu. Tunamuombea kwamba Mungu ampe zawadi zake za utume wake. Kuwa missionary mkarimu aliyekuwa daima tayari kwenda kutangaza Injili. Ulikuwa na moyo mwema uliowavutia watu kwako. Uliwapenda sana watu kwenye sehemu tofauti ulipofanya utume wako.
Hata hivyo, mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Homera akalitaka jeshi la polisi mkoani humo kufanya doria za mara kwa mara kwenye nyumba za watumishi wa Mungu ili kuhakikisha usalama wao.
Maelekezo kuanzia sasa, lazima tuwe na patrol ya mara kwa mara kwenye maeneo ambayo wanaishi viongozi wetu wa dini, na patrol hiyo itakuwa inafanywa na jeshi la polisi na majeshi mengine. Hata mazingira ambao wanapendelea pengine kutembelea viongozi wetu wa dini, tutaendelea kuimarisha ulinzi. Na mimi nitoe wito kwa wanambeya, hii sio tabia ya wanambeya kwa sasa, na hili limejitokeza, sisi limetushangaza sana, na Mbeya hatukuwa na tabia hii kwa muda mrefu sasa, lakini limejitokeza tena jambo lenyewe kumfanyia kitendo kiongozi wa dini ni jambo ambalo limetusikitisha zaidi.
Akitoa salamu kwa niaba ya familia ya Padri Samson, mjomba wa marehemu Enoch Mawelera amesema familia imesikitishwa na kifo cha kikatili cha ndugu yao, huku baadhi ya wanafunzi wa marehemu wakizungumzia namna ambavyo aligusa maisha yao.
He loved his family. As you have seen, members from his family crying because they know who Father Mike Mawerera was to them. If I'm standing here speaking good or broken English, it's just because Father Mike Mawerera sent me to school. But I'm here now as his parent. What a psychological effect that am I feeling?
Sambamba na hivyo, ni kwa muda mfupi tumemjua, lakini malezi yake kiukweli ametulea vizuri, hususani kwa upole wake. Even hata mtu atakosea, the way anavyokuelekeza ni huwezi ukaja kuzania kwamba itatokea siku mtu atokea afanyie kitu kama hicho, huwezi ukafikiria.
Nikiripoti kutoka hapa jijini Mbeya, Grace Mwakalinga, EATV.